Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa leo kabla sijafanya jambo lolote, nina neno kwa ajili ya ndugu. Nimepewa mzigo wakati nimekaa pale. Nataka nikuombee. Mungu akawa ananisemesha moyoni mwangu, endelea kunyenyekea, kuna kitu Mungu atakifanya kikubwa sana. Hii unavyojitoa, Mungu atafanya kitu kikubwa. Mimi sijui ni nini, lakini nimeambiwa tufanye maombi kwa ajili ya huyu ndugu. Nimepewa kwa ajili yako. Tangu jana hilo neno lilikuwa linanisemesha, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Sasa Mungu ananiambia mwambie anyenyekee, ajitoe kutumika kama unavyotumika. Hebu nyosha mkono kwa ajili ya ndugu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema yako na uweza wako juu ya mtumishi huyu, kwa sababu tangu jana umesema na mimi na leo umerudia tena. Naachilia baraka zako juu yake. Weka roho ya unyenyekevu katika huduma hii, weka roho ya unyenyekevu. Roho Mtakatifu, jaze nguvu zako, upako, uweza, mamlaka juu ya ndugu huyu, mafuta ya Roho Mtakatifu, fungua macho yake ya ndani ya kiroho, fungua mikono yake. Bwana Yesu, mpe kibali, mjaze nguvu za Roho Mtakatifu, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, upako atakapoimba Bwana Yesu, mapepo mashetani yakimbie, magonjwa yapone, wenye magonjwa wapone. Atakapoimba watu wafunguliwe. Roho Mtakatifu, weka roho ya unyenyekevu, weka roho ya kutumika bila kujali faida. Mungu, neema yako naiachilia juu ya ndugu huyu. Karabo sanda rabakaya. In the name of Jesus, receive double anointing. Receive double anointing. Receive double anointing. In the name of Jesus, receive. Amen. Barikiwe. Robo shaka. Sasa nina mchungaji Peter aseme machache kwa dakika 10. Maneno machache kabla sijahubiri. Yule mkalimani wetu leo hayupo kwa ajili ya Waganda au
Nafikiri tunaweza kusikia Swahili.
mtasikia Kiswahili vizuri, Kiswahili chetu.
Mama kule anajitahidi kusikia Swahili.
Anajitahidi eh? Au labda kutafsiri kwa Kiingereza au haina shida.
Haina shida Swahili.
O, Kiswahili mtaelewa Swahili. Basi nimkaribishe. Huyu ni Mtanzania nusu na nusu Mkongomani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninawapenda. Mungu ni mwaminifu na Baba amesema nitoe ushuhuda kidogo. Nina ushuhuda. Ushuhuda huu unahusu maisha yangu. Mimi ni mtoto wa mchungaji, nimezaliwa katika familia ya kichungaji kama leo namuona mdogo wangu pale. Nimelelewa kichungaji kabisa na nikaishi katika madhabahu. Kwa hiyo safari yangu ilianza hapo na ilifika wakati tukatembelewa na mgeni, na huyo mgeni alipotembelea akanipa habari nzuri za Kongo. Kongo aliponipa habari zake nikasikia ndani ya kutamani kufika. Ikafika mwaka nikafika Kongo. Nilipofika Kongo nilifika kwa habari ya kutafuta. Unajua sisi wanaume cha kwanza ni kutafuta. Kwa hiyo nikatoka Tanzania nikaja Kongo, nikapitia Goma, Rwanda, Goma, na nilipofika pale nikafika kwa yule mchungaji aliyekuja Tanzania anaitwa Mchungaji Simbi. Nadhani ni Malenga kama sikosei. Alipofika nikafika kwake, kwa yale maelekezo aliyonipa nilijiandaa vizuri sana kwa ajili ya kufanya kile ambacho nilikisikia kutoka kwake. Kwa nilikuja kwa kazi mbili. Kazi moja kwanza kukata mbao kupeleka Tanzania ama kufanya biashara ya mbao, na pili kufanya biashara ya dhahabu ama kuchimba kabisa. Kwa nilipofika Goma, kumbe vile vitu havifanyiki Goma. Inabidi utoke Goma uende mahali pengine. Kwa nikatoka Goma kwa safari kwenda, nikapitia Butembo, Beni, hata nikafika Bunia kwa babake mtu mmoja mchungaji Reverend anaitwa Reverend Makawane, yuko CEPAC Witem CEPAC pale Bunia. Nikafika kwake, mtoto wake ndo alinipokea pale Goma pia. Kwa hiyo safari kabla ya kufika Goma Na vitu nilivyojiandaa navyo, fedha, mizigo ya kwamba nikifika nitafanya kazi, walituvamia hapo njiani, marebele wale wakatuvamia, wakachukua kila kitu. Nikabaki na nguo nilizovaa mwilini na Biblia yangu na gari kama hii ambayo baba anataka kutumia hapa. Kwa nikafika ni Bunia nikiwa sina chochote, niko kama nilivyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika safari nimeona bunduki nikiwekewa. Tanzania sisi ni watu wa amani. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Biblia yangu, gari likasimama ghafla. Kwa hiyo sauti yangu ilika, nikamuuliza dereva, ni kwa nini unasimamisha gari? Kwa nilivyo sikujua kama ni majambazi washatuvamia. Kwa nilivyoinua kichwa hivi, bunduki zimetuzunguka, mbele ziko mbili, nyuma ziko mbili, na hapa pembeni, huko pembeni ziko mbili. Kwa kama bunduki 8 hivi. Watu wote wakaanza kuomba. Sasa mimi nimebaki nashangaa. Nimuuliza dereva nini? Akasema ndio tayari. Tayari nini? Waliofika pale, tosha kila kitu, tosha. Tukatoa vitu, tukagawa pale, wakasema baada ya kumaliza kuchukua vile vitu wakasema tushukuru. Kwa tukawashukuru, jamani, asanteni sana kuchukua vitu vyetu. Wakasema mshukuru, semeni asante. Asanteni sana kuchukua vitu vyenu. Wakasema haya, muende na safari. Tukaingia kwenye gari, sina passport, sina chochote. Kwa Mungu ni mwaminifu. Safari yangu nilipofika, nikafika Bunia. Kwa hiyo kilichonipeleka kikawa hakiko tena. Sina mjomba, sina shangazi. Kwa hiyo nikaja madhabahuni tena. Kwa hiyo nikaa nalala madhabahuni pale CEPAC, chumba cha maombi kikawa rafiki yangu, ndugu yangu akawa ni maombi, rafiki yangu akawa ni maombi. Kwa katika hilo nikaanza kumtumikia Mungu kwa kiwango ambacho sikuwahi kumtumikia. Kwa wakati namtumikia Mungu pale ndio nikajua kwamba wito wangu ni nini. Nikawa sijawahi kuisoma Biblia nikaimaliza. Lakini kwa miaka 9 ambayo nimekaa Kongo nilisoma Biblia 5 zimekwisha. Yaani nasoma narudia, nasoma narudia mpaka imechakaa, nyingine, nyingine, nyingine. Kwa hiyo nikawa msomaji mzuri wa Biblia. Kwa miaka hiyo 5 Biblia 5 ziliisha. Yaani unasoma mpaka inachakaa, yaani karatasi ile haifai. Kwa hiyo nikapata nyingine, nikapata nyingine. Na nilipoanza kutumika ndipo nikafungua makanisa zaidi ya 4. Kwa hiyo nilikuwa nikienda nikitumika mahali naenda, kwa sababu nilifanya kwa kazi ya dhahabu, nikawa nimempigia mtu mmoja simu Tanzania ambaye tulisoma naye classmate wangu, akaongea na baba yake ni Mwarabu. Kwa hiyo akatutumia mashine. Ile mashine ilipofika kwa nikaa natoka nayo ile mashine. Lakini nikifika na ile mashine kule porini, baada ya kufanya kazi ya mashine, nakuta watu kuna shida. Naambia bwana hapa bwana, kuna shida fulani. Wanawake Kongo najua daktari wengi wanachana wanawake ni kuzalisha watu na visu tu. Hata kama mwanamke ana uwezo wa kuzaa kawaida, wanazaa na kisu. Kwa nilivyo kwenye mji mmoja nilipoenda Haru, nikakuta hiyo shida ni kubwa. Sasa nikashangaa, huyu mwanamke kwa urefu wake tunajua kwa sayansi kidogo tumesoma, mbona anaweza kazaa? Kwani wakaniambia hapa ni dili. Kwa hapa nikasema kwa jina la Yesu, Mungu niliye naye, kuanzia leo hamtazaa na visu, mtazaa kawaida. Kwa sababu nilisoma kwenye Biblia nikaambia wakati Farao anataka kuwamaliza Waisraeli walikuwa wakizaa kabla wakunga wa Kimisri hawajafika. Kwa hiyo nikawaambia mtazaa kama vile ambavyo Mungu aliwaweka yule mtoto alipopitia atatokea hapo. Wakasema tumuone huyo Mungu. Kwa hiyo wakazaa. Kwa hiyo nilipoweka ibada ya kwanza, siku ya kwanza kanisa nilikuta kama tulivyo hivi. Lakini siku ya pili watu wamesimama nje. Wanasema hapo nilikuwa nadhani si mwili wangu usinisimishe na nani. Kuna mmoja nilikuwa namuona anapita pita, nilikuwa mwembamba zaidi hapo kidogo kama nimenenepa hivi. Sasa hivi nimekuwa kibonge. Kwa nilikuwa mwembamba kwa kufunga nguo. Mwembamba. Wakasema ni nani? Mbona mtu wenyewe mbona hafanani? Lakini ilikuwa Mungu amenitumia. Tukafungua kanisa pale, nikaenda huko ndani kwenye madhabahu huko. Watu wakawa wanatoka kijijini wanakuja. Huko nilipofika unakula na panya mezani. Yaani unajua unawekewa chakula, panya naye kapanda hapa. Sio paka, panya. Yaani nimefika eneo panya anapanda kwenye meza. Kwa hiyo nilitamka kwenye kijiji, yani nimetoka sokoni, unajua nimeenda kula sokoni mgeni, nimefika, nimetoka huko sokoni kula, panya anapanda kwenye meza anakula. Nikamuuliza mwenye hoteli, hii ni nini? Akasema hawa panya hata paka hali. Hata paka hali eh. Sasa mchungaji wa kanisa lile ambao tulikuwa tunasali akaniambia hii hali ndio maisha yetu. Nikasimama, nikawa nimepata hasira, nikasimama nikasema sikizeni. Mungu ninayemtumikia kwenye mji huu nimekanyaga. Leo nasema akitokea panya, leo ni Ijumaa. Akitokea panya baada ya mimi kuondoka hapa, mimi nikitoka kwenda kulala.
Nataka natumika Jumapili. Kwa hiyo nitaenda kulala kuandaa somo na nini. Lakini nawatamkia leo, msikie mlioko hapa mnaokula. Akiwepo panya mmoja, msije kanisani Jumapili. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Nikaenda nikalala. Iliyofika asubuhi, maana nisitokage kutembea, babangu amenifundisha kuto kutembea tembea wakati najiandaa na neno. Kwa hiyo niko ndani tu, sikutoka, hakuna haja ya kula, najipanga na Mungu wangu. Nafika asubuhi saa 2 Jumapili, sina pa kupita. Yaani natafuta pa kupita, yaani watu wamejaa. Kanisa ni dogo jembamba, unajua maporini kule, kwa majenga kanisa dogo. Kwa natafuta pa kupita, wanaambia mpisheni mtumishi wa Mungu. Kwa napisha na kanyaga hivi. Sasa nafika mbele naambia jamani, mtu yule mwanamke ndio ametangulia kukaa mbele, mwanamke mpishi yule. Maana yake ndio alikuwa anatangaza habari. Jamani, yupo mtumishi alitamka kuhusu habari ya panya. Kama amesema hivi panya kama ataonekana tusije. Sasa panya hawapo, tunaachaje kwenda kanisani? Kwa kanisa lilijaa mpaka nje. Mpaka leo ni kanisa kubwa. Lakini muujiza ni panya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ziko mimi. Bunia pale nilikuta kanisa moja pale CEPAC, ukienda kanisa pale vile site, watumishi wa Mungu wachungaji pale.